إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله، الحمد لله علام الغيوب، غفار الذنوب، ستار العيوب، كشاف الكروب، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، لقد فاز المتقون. عباد الله، نعيش في حياة مملوءة بالآلام والأحزان لا يسلم منها إنسان، وهكذا قضى الله تبارك وتعالى وقدر، فقال تبارك وتعالى: لقد خلقنا الإنسان في كبد. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni vile vile naihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya hutuba yetu ya leo, qulubun ta'allaqat billah. Tutakumbushana kunako nyoyo ambazo zimejifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zilizomtambua Allah tabaraka wa taala kisha zikajifungamanisha na Allah tabaraka wa taala. Maisha tunayoishi hapa duniani, ndugu zangu katika iman, ni maisha ambayo yamejaa dhiki na tabu na maumivu na huzuni mbalimbali, na hakuna mwanadamu yoyote ambaye anasalimika na hali hii, kwa sababu hii ni qada'ullahi wa qadarihi, ni maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni mpango ameuweka Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana akasema laqad khalaqnal insana fi kabad, kwamba kwa hakika tumemuumba mwanadamu fi kabadin, anaishi katika mapambano, anaishi katika dhiki na tabu mbalimbali. Allah ametaka maisha yawe hivyo. Ndugu zangu katika iman, qadari za Allah subhanahu wa ta'ala zinatupitia katika maisha yetu, lakini wakati mwingine zinakuja kadari ambazo rubbama tuharriqu alqulub, zinakuwa ni nzito kiasi kwamba zinachoma katika nyoyo za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao wamekadiriwa kadari hizi nzito. Lakini salwatul mu'min, liwazo la mu'min na akiba ya mu'min mbele ya changamoto na matatizo kama haya, huwa taalluqu billahi tabaraka wa taala, ni kule kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ukajiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ukajifunga kwa Allah tabaraka wa taala.
Mambo yote haya, mitihani yote hii inakuwa ni ya kawaida na inapita. Ibadallah, innal quluba almu'mina, hakika nyoyo zenye iman, la ta'rifu illa Allah, hazimjui isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Watu wenye iman ni wale ambao wamemweka Allah tabaraka wa ta'ala mbele yao katika kila jambo. In khafat ittajahat ila Allah, yanapompata mambo ya kuhofisha basi anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amanaha min khawfiha, Allah anazitia amani nyoyo hizi ambazo zilikuwa zimepatwa na hofu. Wa in dallat sa'alat Allah, na pindi zinapofikwa na mambo ya kuzitoa katika njia sawa, basi wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa maombi. Fahadaha Allahu ila siratil mustaqim, basi Allah subhanahu wa ta'ala anazielekeza katika njia iliyonyooka nyoyo hizi ambazo zimekumbuka kwamba kuelekea kwa sawa sawa ni kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qulubun, nyoyo za waumini ni nyoyo ambazo ta'lamu anna an-nafi'a ad-dar huwa Allah tabaraka wa ta'ala, ni nyoyo zinazotambua kwamba aliyemiliki manfaa na aliyemiliki madhara ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio Allah tabaraka wa ta'ala anasema wa in yamsaska Allahu bidur fala kashifa lahu illa hu, na pindi Allah subhanahu wa ta'ala akikugusisha madhara, basi tambua hakuna yeyote awaye anayeweza kuyaondosha madhara ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yuridka bikhairin fala radda li fadli, na Allah tabaraka wa taala anapokukadiria kheri, anapokukadiria mambo yaliyokuwa mazuri, basi wallahi hakuna yeyote anayeweza kuzuia lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikadiria. Qulubun ta'lamu anna an-nasa la yu'tun, nyoyo za waumini wa kweli ni nyoyo zinazotambua kwamba watu la yu'tuna wala yamnaun, hawana uwezo wa kutoa wala hawana uwezo wa kuzuia, bali nafi wal mu'ti wal mani' Allah tabaraka wa taala. Zinatambua kwamba mwenye uwezo wa kutoa na kuzuia ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walidhalika qala sallallahu alayhi wasallama libni Abbas, na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha kupitia wasia aliyomuhusia Ibn Abbas, anamwambia wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uk lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Tambua naelewa, na uelewa huu ufunge katika moyo wako, iwe ndiyo imani yako kwamba lau dunia nzima wakakusanyika wakaweka mipango mizuri waweze kukunufaisha, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa lile tu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amelipanga. Wa in ijtama'at ala an yadhurruk, na lau kama watakusanyika ili waweze kukudhuru kwa jambo lolote, lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, hawawezi kukudhuru ila kwa lile ambalo Allah tabaraka wa taala alikuwa amelipanga. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalam zimenyanyuliwa, maana yake hakuna kitakachoandikwa. Wa jaffatis suhuf, na kurasa zimekauka, maana yake hakuna kinachofutika. Ndugu zangu katika iman, qulubun ta'allaqat billah, nyoyo ambazo zimefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala ni nyoyo ambazo zinamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo. Na vile vile Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Mughira ibn Shu'ba ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim, ilikuwa katika dua zake dubura sala, mwisho wa sala yake anaomba, anamwambia Allah subhanahu, Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'ti lima mana'at wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno haya anatufundisha kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma la mani'a lima a'tait, ewe Allah, hakika hakuna yoyote yule awezaye kuzuia Chochote ambacho wewe umepanga kukitoa kwa mtu yeyote umeamua kumpa. Wala mu'ti lima mana'at, na hakuna yeyote ambaye anaweza kukitoa kile ambacho wewe umeamua kukizuia. Ibadallah, inna ta'alluqa billah, hakika kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, laisa kalaman yuqalu wala maktuban yuktab, sio maneno tu ambayo yanasemwa, mtu anasema niko na Allah, najifungamanisha kwa Allah, namtegemea Allah, si mujarradi wa maneno ambayo yanasemwa na ndimi au maandishi yakaandikwa, la, bali kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, innahu waqi'un yaishuhu almu'min, ni uhalisia ambao anatakiwa auishi mu'min katika maisha yake. Na haya ndugu zangu katika iman yanadhihiri pindi ambapo idha tawalat alayka almasaib, pindi matatizo na misukosuko inapokuandama, wa ahatat bika alhumum walghumum, na misukosuko ya maisha ya dunia mbalimbali ikakuzunguka ikawa imekuandama, hapa ndipo inapodhihiri ukweli wa kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Yanapofika mambo kama haya, falam ta'lam walam ta'rif illa Allah, ikawa mbele yako hakuna isipokuwa Allah, walam tataallaq illa billah, ikawa haukujifungamanisha isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala, walam tunzil hammaka illa billah, ikawa mashtaka yako unaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ukweli wa kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika maisha haya tunayoishi yaliyojaa huzuni na misukosuko na matatizo mbalimbali, idha kadaka alkaidu wa hasadaka alhasidu wa'tada alayka almu'tadi, pindi anapokufanyia vitimbi mwenye vitimbi, anapokufanyia hasadi mwenye husda, anapokufanyia uadui mwenye uadui, idha rakibatika duyun, yatakapokuandama madeni, wa idha sakana almaradu jasadak, na maradhi yakakuandama hayakuhami katika mwili wako, idha at'abatika inhirafu waladik, ikawa yamekuandama matatizo hata kwa watoto wako, intaliq ila musallak, pahala pa kukimbilia pekee, nenda katika musalla wako, wabutha shukukaka wa humumaka ila Allah, yaelekeze mashtaka yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi ya'lamu sirra wan najwa, alladhi la yakhfa alayhi shay'un min ibadihi. Yaelekeze mashtaka yako kwa Allah ambaye anayajua ya siri na yaliyo ya dhahiri, ambaye anayajua hata yaliyofichikana ndani ya nafsi yako, ambaye hakifichikani kwake chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaelekeze mashtaka yako hapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, ittajih biqalbin khala min kulli shay'in illa Allah, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo ambao umekiweka mbali kila kitu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa anta ya Abdullah, na wewe ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha aradta an ta'rif, utakapotaka kuelewa na kutambua vizuri na kuipambanua nafsi yako, hal anta mutaalliqun billah, je, ni kweli wewe unafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala? Basi taamal halaka idha nazalat bika almasaib, ikague nafsi yako pale yanapokufika matatizo, ikague nafsi yako pale inapokuzunguka mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hal tafza'u ila Allah am ila ibadillah, je, kimbilio lako inakuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala au unakimbilia kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Hal tashtaki ila al-khaliq am ila al-makhluq, je, mashtaka yako unayapeleka kwa Allah au unayapeleka kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Indaha satudriku haqiqata ta'alluqika billah, wakati huo sasa utaelewa na utatambua ni kiasi gani umefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ma'ashira almuslimin, ndugu zangu katika imani, wallahi hajapata mtu yoyote kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala na akajiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa malengo yake huwa yanatimia Bali Allah subhanahu wa ta'ala anampa fauqa ma tamanna, anampa zaidi ya vile alivyokuwa anatamani. Dhalika bi anna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, na hii ni kwa sababu Mola wetu Allah tabaraka wa ta'ala anasema, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yeyote mwenye kumtegemea Allah basi afahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumtosha. Faya ahla ash-shadaidi wal hajat, enyi ndugu zangu wenye matatizo mbalimbali na wenye haja mbalimbali, qifu bibabi Allah tabaraka wa taala, simameni katika mlango wa Allah subhanahu. Wa in azumatil masaib, hata kama mitihani na matatizo itakuwa mikubwa, fala adhima amama qudratillah, tambueni na muwe na yakini kwamba hakuna kinachoweza kuwa kikubwa mbele ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala kathira amama karamillah, na hakuna kinachoweza kuwa ni kingi mbele ya ukarimu wa Allah subhana, kwamba mahitaji yako ni mengi na ni makubwa kiasi kwamba hayatoshelezwi na ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kama hicho. Idha arada shay'an, tambua kwamba Allah yeye tabaraka wa taala pindi anapolitaka jambo, innama yaqulu lahu kun fayakun, yeye huwa anasema kuwa na hilo analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala linakuwa, kwa sababu hakuna hata chochote kimoja kinachoweza kujizuia katika maagizo na utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, at-taalluqu billah, kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo maisha ya mu'min. Kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ufumbuzi wa matatizo yetu yote, matatizo katika dunia yetu na mahitaji yetu katika akhira yetu yote yanapatikana katika kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nas'aluka imanan yubashiru qulubana wa yaqinan sadiqan hatta na'lama annahu lan yusibana illa ma katabahu Allah lana. Nas'aluka ar-ridha ba'da al-qada wa nas'aluka shukra ni'matika wa husna ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum rahimakumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.